Unapofanya kazi ya Mungu, nia yako ni nini? Kwa sababu unaweza ukafanya kazi ya Mungu kweli ukafanya vizuri sana, lakini nia yako ya ndani ni nini? Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Mathayo 6:1 pale, akasema angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Na anasema mkifanya mambo kama hayo katu hamtapata thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema ni kwamba matendo tunayozungumzia au kazi ambazo tutakwenda kupokea mshahara wa ndugu zangu ni ile kazi tunayoifanya kwa lengo zuri kutoka moyoni. Sio kama Mafarisayo. Ukisoma pale sura ya 6 pale ukiendelea mpaka mstari si wa 8 wa 10 na ngapi, aliwaeleza pale kwa habari ya kutoa, kwa habari ya kufunga na kwa habari ya kuomba. Maana hao jamaa wanaenda kwenye pembe ya njia, kila mtu aone kwamba anaomba, ananyoosha mikono, anaomba kwa sauti kubwa. Na Yesu akawaambia kwa sababu walikuwa wanafanya vile ili waonekane na watu, basi thawabu yao wamekwisha kupata. Au anasema jamani, mnapokuwa mnafunga msiwe kama wanafiki, sura zimekunjamana, midomo imekauka, eti ili muonekane na watu kuwa mmefunga. Akasema hapana kwenu ninyi. Wewe unapokuwa umefunga, ingia chumba chako cha ndani, sali mbele za baba yako aliye mbinguni, na baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi ili kwamba uonekane na watu. Nakumbuka mimi nimekulia Mahenge kwa Wapogoro. Sasa kanisa lile nililokuwa naabudu, wakati huo kulikuwa na zile shilingi 10 za noti nyekundu zile. Sasa tukienda kutoa sadaka, mwalimu wetu wa kwaya, tutatoa kanisa zima. Halafu sasa mpaka karibu chombo cha sadaka kichukuliwe kiwekwe kingine, ndio nakuta anapeleka hela hivi. Anaenda kwenye kiboksi anaweka. Kwa hiyo kila ni kweli alikuwa anatoa 10,000, sisi tulikuwa tunatoa senti ngapi wakati ule mpaka senti zinatumika. Lakini alikuwa anafanya vile. Lengo lake la moyoni ni kwamba watu wamuone anatoa hela nyingi kuliko wengine, au alikuwa ametoa kwa kumaanisha. Kwa hiyo matendo tutakayoyafanya ambayo tutastahili kulipwa wakati wa miaka 3.5 ya kwanza ni yale matendo tunayofanya kwa haki, kwa moyo safi, kwa nia njema. Yaani unafanya ili kumbariki Mungu kwa moyo wa ukunjufu. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 7 anasema kila mtu na afanye kwa kukusudia, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo kazi nzuri tunazozifanya ambazo tutastahili kabisa kupewa pongezi na Yesu ni zile ambazo tutazifanya kwa moyo wa kupenda, bila kulazimishwa, bila kushurutishwa.